Bana mpenzi mtazamaji wa Manara TV, baada ya iftari na baada ya kukata keki, maana leo iftari ya leo nyumbani kwa Haji Sunday Manara imeambatana na birthday ya General Manager, lakini pamoja na staff mmoja Manara TV Hope Tiger TZ, lakini na moja ya familia yetu kutoka Jua Kali Lulu Diva. Ni moja kati ya watu ambao wamesherehekea birthday yao hapa na tumekata keki kama ulivyoona. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko Amandimba ambaye anafanya kila kitu kinakuwa sawa. Sasa muda huu ni wa kwenda kuongea na baadhi ya wageni waalikwa wa familia yetu ya tamthilia Jua Kali ambao wamekuja hapa nyumbani kwa El Bugatti kwa ajili ya iftar. Tumemwona Lamata ameongea, lakini pia sisi Manara TV Lamata aliongea kwa ajili ya Haji Manara. Sisi timu ya Manara TV tunataka tusikie kidogo kidogo maneno kidogo kutoka kwa mama yetu Lamata Leah. Anakimbiaga sana kamera huyo. Mama, shikamoo.
Baba, mambo.
Shwari. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Umependeza sana.
Asante.
Ulipania sana.
Amna, kwa nini?
Nimependa sana nguo yako.
Ah, mimi nimetoka tu seti, uwezo kama niko hapa.
Unajisikiaje leo timu ya Manara TV tukiungana pamoja na timu ya tamthilia Jua Kali kuja hapa kwa ajili ya iftar?
Kwa kweli mimi nimefurahi sana na nimevutiwa, huu ni upendo mkubwa sana kwetu.
Natamani hichi kilichofanyika leo kiwe kinaendelea kufanyika kila mwaka, kila mwezi wa Ramadhani unapoingia.
Tutafurahi hata mwezi wa Ramadhani ukiisha pia tuwe kutane Pasaka, Krismasi nini. Yaani mambo ni mazuri kwa kweli.
Wewe kama producer wa tamthilia Jua Kali, bosi wake Zaylissa ambaye ni mke halali wa Haji Manara, tunataka umzungumzie Zaylissa kwa wewe jinsi ambavyo unamfahamu.
Mimi namfahamu kwa uzuri na ni mtu poa kabisa na mtu mwenye upendo, naweza kusema hivyo. Na ni wife material kwa kweli.
Umelipitisha?
Kabisa 100%. Mambo tufanyie hapo umeona? Hatari.
Kwa nini Zaylissa anashindwaga kuongea mbele za watu? Ulishawahi kukaa labda ukaona unamtrain?
Mimi mwenyewe kuongea mbele za watu mimi mwenyewe ni shida kama yeye tumekutana mapacha. Swala la kuongea ni swala binafsi, ni kipaji ujue kuongea.
Kitu gani ambacho unakipenda hasa kwake?
Mtulivu. Yaani anatuliza akili, mpole. Yaani hicho ndio kikubwa nikiseme cha kwanza, vingine vitafuata.
Tunashukuru sana nyie kuwepo hapa.
Asante, nashukuru.